Kazi nzuri ambayo umeifanya ukiwa hapa ofisi ya makamu wa rais kama waziri uliyehudumu kwa muda mrefu kama ulivyosema wewe, na kazi yako inaonekana. Naomba mimi nikuahidi nitaendeleza pale ulikoishia wewe, na ninapoanza kuendeleza pale ulikoishia, naomba uniruhusu uwe ni mwalimu wangu. Mimi nitaendelea kuwa mwanafunzi wako. Kwa miaka 3 nao uliokaa hapo ofisi ya makamu wa rais, wewe umekuwa ni mwalimu mzoefu. Kwa sisi walimu tuliofundisha kule vyuoni tunajua kabisa ukikaa miaka 3 alafu bado wewe ni lecturer, hujawa senior lecturer, umefeli. Sasa wewe umekaa hapa, ulianza ukiwa tutorial assistant, ukawa assistant lecturer, umekuwa lecturer, unaondoka ukiwa senior lecturer. Wewe endelea kuwa mwalimu wangu kaka, ili tukimbize mchaka mchaka. Tunajua mambo ya mazingira ni current issues duniani, ndiyo tumeshikilia dunia, na wewe ulikamata sawa sawa na Tanzania tukawa mfano. Kwa hiyo kaka, endelea kunifundisha kazi. Najua umeniachia kuanzia shemeji yangu hapa. Nilimwambia mwalimu wangu, yeye anakataa kuwa mwalimu, lakini atakuwa tu mwalimu. Unajua mwalimu huwa akubali kazi. Mwalimu huwa ni ngumu kukubali kazi. Wanafunzi ndio wanamwambia wewe ni mwalimu, wanajua utaendelea kuwa mwalimu wangu, lakini nyote mtakuwa walimu wangu, lakini mniruhusu senior lecturer aendelee kuwa mwalimu wangu zaidi. Ili nikimbie ule mchaka mchaka ambao ame uanza na sasa tuendelee nao. Naomba management niwaahidi ushirikiano. Nimekuja, naomba tushirikiane ili tuyaendeleze yale mema ambayo kaka yetu Daktari Suleiman Jafo ameanza, na tuendeleze huu mchaka mchaka kutekeleza maono na miongozo ya waheshimiwa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Naibu Waziri Mkuu, ili tukimbizane. Nipokee hizi nyenzo kwa mikono miwili kaka, naomba sisi tu na kuahidi kuiendeleza kazi yako nzuri ambayo umeifanya.
Kwa kweli naomba nikwambie Mheshimiwa Waziri, nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwao. Sana, mkubwa mno. Na kazi yangu ilikuwa nyepesi sana. Ndio maana unaona nimeondoka bado niko kijana, sijapata mvi. Otherwise ningetoka hapa nimechakaa. Sio ningekuwa nimezeeka, ningekuwa nimechakaa. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa ushirikiano mzuri ambao wamenipa muda wote na kazi ilikuwa nzuri. Kwa hiyo hii timu yote naomba nikwambie una watu wazuri mno. Kwa hiyo utapata ushirikiano wa kutosha sana. Mimi nikuombe dadangu, hawa watu nimeishi nao vizuri na wewe endelea kuishi nao vizuri. Watakupa ushirikiano wa kutosha. Sisi jukumu letu kubwa ni kuwasaidia wakubwa wetu. Sawa jamani? Kila mtu aplay nafasi yake kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Lakini waombe, wizara yangu mimi inahusiana sana na wizara hii. Mimi bahati nzuri nimetoka huku, nitawasumbua sana. Nikiona kiwanda changu akijapata hii yeye mambo yamekwama, mtani nitawasumbua sana. Maana huko ndo ninakokwenda huko.